Kanisa, pia sisi wote kanisa, turudishe watoto wetu kanisa, pia sisi wote turudi kanisa. Poleni sana Senator, poleni tena. Bariki. Kongoi.
Asanteni sana the two PSs for your condolences message. Wacha tu nichukue fursa hii kumkaribisha DL, mwanabiashara mashuhuri kule Nairobi, alafu tutarudisha program kwa family kidogo, alafu tutakuja kuendelea mbele.
Family ya mzee Daniel Lelei, watoto wake akiongozwa na Senator Mandago, kanisa, viongozi ambao wako hapa, masenators, magovernors, MPs ambao wako hapa, viongozi wote na waombolezaji, na wasalimu kwa jina Yesu. Hamjambo. Yangu ni kutoa pole yangu mimi mwenyewe na familia yangu kwa kifo cha mama yetu Esther. Tunashukuru mama yetu Esther ametusaidia kwa vitu vingi. Mmesikia alikuwa kiongozi wa kanisa, amechunga watoto yake mpaka leo tunajivuna na mtoto yake mmoja, Bwana Jackson ambaye ametuongoza Uasin Gishu County kwa muda wa siku miaka 10 na saa hii ameshika miaka 5 ambaye atakuwa senator wa Uasin Gishu. Huyu mama, bila huyu mama Bwana Mandago hangefika mahali yako. Alipeleka yeye shule, akapatia advice pamoja na baba yake. Tunashukuru mama yetu kwa ile aliyofanya dunia. Alikuwa mwanabiashara, alikuwa na posho mill, alikuwa ni kiongozi, a leader, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Mimi nilijua, mimi ni jirani hapa, niko Kuinet, na nashukuru Mandago kwa leadership yake ambayo alikuwa nayo akiwa Uasin Gishu. I'm a beneficiary. I'm a beneficiary ya hiyo leadership. Leo siku moja nakumbuka Mandago tulikuwa kwa election na Mandago nikamweleza naenda China, mmoja ambaye tumeleta Uasin Gishu. Yeye akasema nitawacha siasa, tuende pamoja mpaka China niwahakikishie kwamba they will get a conducive environment to work. Na nashukuru sana. Huyu mtu ni shujaa ambaye tunategemea kwa mambo ya uongozi. Tukae pamoja yetu. Unaona president yetu vile amefanya kazi, ametusaidia. Leo tunaongea mambo ya dola stabilize at 129 for almost 3 years tangu akuje kiongozi. Na ujue yeye alikuwa na shida kubwa sana akiingia, ilikuwa hakuna pesa kwa treasury yetu ya Kenya, lakini amebuild our GDP, ameongeza pesa mpaka leo Kenya tunalipa mshahara on time, tunafanya development, barabara ambayo ina it will be a big saving for our country. Kenya as a country, unasikia president anasema tuwe kama Singapore. Na mimi nafikiri viongozi tunataka saidia rais, wale watu wa communication yake waeleze watu Singapore mwanabiashara kununua magari. Na nakumbuka kwa auction I was the only black. Wazungu badala wa Chinese badala ya kununua magari wananiangalia, hii mtu ametoka Singapore. Walikuwa wanaitwa Lee. Watu walikuwa wanasema ni dictator, lakini ni dictator ya ku bring employment and to bring development in the country.
We need our president ashike hiyo njia, tuone hii nchi yetu imeenda mbali sana. Ya pili ya mwisho ni kwamba tunataka tuwasaidie hao wananchi to develop our economy, especially on industrialization. Hawa vijana wengi wameenda ng'ambo, tunataka wengine wawe industrialist, value addition, small cottage industries, ndio nchi yetu iendelee. Sitaki kusema mengi leo, ni kwa sababu ya mazishi ya mama yetu, tunasema enda pole sana family, we wish you the best, we wish you God blessing. Thank you.
Asante sana DL. Wacha sasa nichukue fursa hii kwa haraka nimkaribishe Governor Kidero akuja aseme pole. Karibu. Alikuwa gavana wa Nairobi na pia alienda kugombea gavana ya Homa Bay na atarudi Nairobi. Thank you.
Asante sana rafiki yangu Gavana Senator Mandago na familia yako, poleni sana.